بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439, biidhnillahi taala tutaanza kusoma risala Rakaiz fi tarbiyati al-abna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na katika risala hii atazungumzia Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah misingi muhimu sana ambayo yahitajika kwa kila mlezi kuyafahamu ili awalee watoto wake katika misingi ya kisheria na afaulu katika ulezi wake. Pamoja na udogo wa hii risala, lakini ndani yake kuna mambo muhimu sana na makubwa sana, na tutakuja kufahamu kila tukisonga mbele kuwa kuna mengi katika haya ambayo ni muhimu katika maisha yetu kuyafahamu, haswa sisi kama walezi wa watoto, lakini hatuyafahamu. Na ndiyo maana natija tukaiona katika mujtamaa namna vijana wa Kiislamu walivyo. Na katika kila jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka njia na asbab, kama vile katika mtoto kuwa mwema na kuwa waheri kuna njia na asbab Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, na pia yule mtoto kuwa muovu kuna asbab zinazochangia katika kupelekea kwenye mambo kama hayo. Moja kwa moja tutaingia katika kusoma kwa leo utangulizi wa hii risala. Qala Sheikh hafidhahullah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله وخليله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فإن من أهم الواجبات الجسيمة والأمانات العظيمة التي يجب على العبد أن يعتني بها في هذه الحياة أبناءه. Hakika miongoni mwa mambo ya wajibu makubwa mno, amana kubwa ambayo ni wajibu kwa mja kuichunga amana kama ile na kuishughulikia amana kama ile katika maisha yake ni watoto wake. Min haithu tarbiyatihim, katika kuzingatia upande wa kuwalea, wa ta'dibihim, na kuwafundisha adabu, wa nushihim, na kuwanasihi, wa tawjihim, na kuwaelekeza. Fa inna al-abnaa min jumlati al-amanat al-azima allati amara Allah bir'ayatiha wa hifdhiha. Watoto ni katika jumla ya amana kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha amana hii tuichunge na tuishughulikie kwa makini sana. Kama qala ta'ala inda dhikrihi liawsafi almu'minin, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa aeleza sifa za waumini, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Waumini katika sifa zao ni wenye kuchunga amana, ni wenye kuchunga ahadi. Hizi ni miongoni mwa sifa muhimu sana kwa waumini. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Allah na mtume wake, wala msifanye khiana katika amana mlizopewa hali ya kuwa mnajua. Wallahu subhanahu wa ta'ala kama annahu wahaba al-abaa hadhihi an-ni'ma al-'azima, na Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyowapa mababa hii neema adhimu, neema ya kuwa na watoto. Faqala lillahi mulku as-samawati wal ard, ni wake yeye Allah ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, aumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, humpa anayemtaka watoto wa kike, akawa watoto wake wote ni wa kike, wa kike peke yake, kila anayezaliwa ni watoto wa kike, kama Lut alayhi salatu wassalam. Na kila atakalotaja hapa lina mfano katika mitume wake. Lut, Allah alimruzuku watoto wa kike peke yake. Wayahabu liman yasha'u dhukur, na humpa anayemtaka watoto wa kiume peke yake. Ukaona kila anayezaliwa ni mtoto wa kiume, kama Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah amemruzuku watoto wa kiume peke yake. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au huenda akampa watoto wa kiume na wa kike, akamchanganyia, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na humjaalia anayemtaka yeye kuwa tasa hazai, kama alivyokuwa Zakaria alayhi salatu wassalam. Kisha Allah akamruzuku mtoto baadaye. Kwa hivyo kama vile Allah amempa neema huyu baba ya kumjaalia kuwa na watoto, fa innahu qad ittamanahu alaiha, hii neema Allah aliyompa ni amana. Allah amempa amana, aichunge ile amana. Wa aujaba alaihim huquqan wa wajibat waja'alaha imtihanan wa ikhtibaran lilaba. Na katika ile neema ya watoto Allah akawajibisha haki zao na mambo ambayo ni wajibu kufanyiwa, na akajalia huo ni mtihani kwa akina baba. Fa in qamu biha tujaha abnaihim kama amarahum Allah subhanahu wa ta'ala kana lahum 'inda Allahi ajrun 'azim wa thawabun jazil. Ikiwa watasimamia jambo hilo kwa watoto wao kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka watapata ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in farratu fiha faqad arradu anfusahum lil'uqubati bihasabi tafritihim, na ikiwa watakuwa na upungufu katika hilo, basi wamejiwekea nafsi yao kuwa waadhibiwe kwa kadri ya upungufu watakaokuwa nao. Kwa hiyo ni kujiweka nafsi yako katika adhabu. Sallallahu alaihi wasallam. Na ni jukumu lako baba. Wengi katika wazazi leo Wengi wetu tufikiria kuwa jukumu letu kwa watoto wetu ni kuwalisha na kuwanywesha na mahali pa kulala basi. Hilo hata kuku pia hufanyiwa, na ng'ombe na mbuzi pia. Ni jukumu lako wewe kumwekea banda lake la kulala, na asubuhi apelekwe malishoni akale, akirudi jioni anywe maji, alale pale pazuri pale pale ulipomwekea. Kuna tofauti gani baina ya yule mbuzi unayemfuga na mtoto wako ikiwa malezi yatakuwa namna hii? Hayatoshi. Haya ni malezi ya kinyama, si malezi ya kisheria. Kwa hivyo haitoshelezi kuwa wewe baba eti nyumbani walitakula na kunywa na wale watoto walala katika nyumba, basi ndio uona umetekeleza majukumu yako, halas. Ndio utaona wengi katika mababa wakikosewa heshima na watoto wao, kuna kipi sijakupa mwanangu? Nafikiri mshaona namna hii. Kuna kitu gani wakosa mwanangu? We wala, walala, wanwa, fanya hivi. Kwa sababu aona hiyo peke yake ndio jukumu ambalo analo juu ya yule mtoto. Asifahamu kuwa kuna mambo mengi sana yanayofuata katika masala ya tarbia. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu kutokamana na moto. Sitosha nafsi zenu, anfusakum wa ahlikum, na watu wenu wa nyumbani, mkeo, watoto wako, waokoeni pia na moto, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, katika moto huo kuna malaika wakali sana tena wenye nguvu. Bimaana wakiambiwa mtu wamtie motoni, hata akafurukuta kiasi gani hapenyi kwa wale malaika, hakuna mahali atakimbia. Haya ni maonyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati watu bado wako hapa duniani. قال الخليفة الراشد علي بن أبي طالب رضي الله عنه في بيان هذه الآية. صحابة علي بن أبي طالب رضي الله عنه الخليفة الراشد akibainisha hii aya asema, allimuhum waadibuhum, wafundisheni watoto wenu na muwafundishe adabu watoto wenu. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم تأكيد هذا الأمر, na imesihi kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم kutilia mkazo hili jambo, wa bayanu tahattumihi ala al-abai, na kubainisha ulazima na ufaradhi wake kwa wazazi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uchungaji wake. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi ni mchungaji na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga chini yake. Na sisi hatuko katika maudhui hiyo. Wapo wengi kati yetu sisi tunaopenda vyeo, lakini tukasahau kuwa ni masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani waweza kuishi na furaha sana, mheshimiwa, karibu bwana, kila mahali utapishwa njia, sio? Lakini andaa jawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale uliowatawala. Utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته, na mwanamume ni mchungaji juu ya watu wake wa nyumbani, na ataulizwa siku ya kiyama juu ya mkewe na watoto wake. Kila mmoja wetu ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها, na akina mama nyumbani ni wachungaji katika majumba ya waume zao, na wataulizwa siku ya kiyama juu ya kile walichokichunga.
Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na mfanyakazi ni mchungaji katika mali ya bwana wake, na ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Mwisho Mtume sallam akazungumza maneno yanayowaenea wote, akasema ala, tanabahini, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachungaji na mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wenu, kile mlichokichunga mtaulizwa. Faqauluhu mas'ulun, Mtume sallama alipokuwa akirejelea mas'ulun kuwa ataulizwa, tadhkirun bisuali llahi jalla jalaluhu lil'abdi an hadhihi al-amanat idha waqafa baina yadayhi yawm al-qiyamah. Hapa Mtume sallam atukumbusha kuwa huyu mja ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapofufuliwa siku ya Kiyama juu ya hizi amana alizowekewa chini yake. Bal qala ba'dhu ahli al-ilm, bali baadhi ya wanawavyuoni wasema inna Allah subhanahu wa ta'ala yas'alu al-walida an waladihi yawm al-qiyamah qabla an yas'ala al-walada an walidihi. Allah atamuuliza mzazi kuhusu mtoto wake siku ya Kiyama kabla ya kumuuliza mtoto kuhusu haki ya yule mzazi. Fa innahu kama anna lilabi ala ibnihi haqqan falilibni ala abihi haqqun, kama vile mzazi ana haki juu ya mtoto wake na mtoto pia ana haki juu ya mzazi wake. Wewe utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtoto wako, umemzaa kisha suala kadha suala kadha suala kadha, kila jukumu lako juu yake utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kubwa na dogo utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hali ni kama hii na watu wazembea katika suala la tarbia, kuna kazi kubwa. Wewe waweza kumuona yule baba ni MD katika kampuni kubwa, managing director yuko pale, watu wakimuona wakauka kabisa, aheshimiwa kabisa. Kwa hivyo ameweza pale kazini kupatengeza kazi ikawa na nidhamu, lakini hana muda na watoto wake nyumbani kabisa, kuwalea, kuwaelekeza, kuamrisha, kuwakataza, hana muda. Na akirudi huyo mzee, hurudi pengine usiku, atoka asubuhi arudi usiku. Yani lau kama ataulizwa watoto wako wamefikia urefu kiasi gani, haonyeshi hivi kwa kimo kirefu, haonyesha hivi kwa upana, kwa sababu akiingia kitoka wamelala, akiingia wamelala, yotoka wamelala, asubuhi kabisa, ana bidii na kazi yake. Na akiingia nyumbani wamelala, au akiingia nyumbani yeye ameshika magazeti. Sasa yale magazeti ya kupata muda kazini kuyasoma, ndio jioni atakatengezewe chai pale, asome gazeti lake kubwa, amelifungua hivi, kisha akaweka miguu juu, na mtoto hakaribii katika hicho chumba, ashaingia simba, hakuna mtu kukaribia pale. Haya yafanyiki? Yafanyika. Sasa watoto watapelekwa huko na mama kwa sababu kelele tu wakifanyiwa kidogo, kwa sababu wasoma gazeti, basi pale ndani ya nyumba hapata kitika. Hii ndiyo tarbia hii. Tujue tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala namna tulivyofanya au namna tulivyowalea watoto wetu. Usitufurishie vifua na matai kama sijui na makoti kama uenda bunge hapa, tukufanyeje sasa? Ikiwa nyumbani kumeoza tukufanyeje? Si afadhali yule aliyevaa kikoi na fulana yake lakini awalea watoto wake sawa sawa, mijitai mikubwa mikubwa na nini, ukimwona asubuhi amenuna, hakuna kama yeye. Kwa nini? Wajua kazini ukichekacheka na wafanyikazi wakwisha sawa sawa. Kwa hiyo wamekutengeza vizuri kule, lakini ndani ya nyumba yako watoto hawafaidiki na tarbia yako kwa namna yoyote kubwa. Ataka nini mtoto? Ataka padi, sijui toa padi, sijui ni vidude gani vile. Ah, nunulia yeye, shatoa pesa nini, ili akiingia yule mtoto apewe kile kidude acheze, yeye asisumbuliwe.
Mzazi yoyote anayemnunulia vile vidude mtoto wake hampendi, wallahi hajampenda mtoto wake. Wallahi lichukue hili. Hujampenda mtoto wako kwa kumnunulia vidude vya kuchezea vile vya kisasa vile. Ati umnunulia screen ile ndogo hivi, kazi yake ni chungu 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 chungu, kidole azungusha tu hivi, chunguza. Akiketi mtoto kama zombi vile. Yaani hajielewi kabisa, amekaa yule mtoto, hata mzazi wake azungumze vipi hamsikii. Hamsikii, akili iko pale. Mpe muda, mwaka miaka miwili utakuja letewa ripoti skuli ama madrasa, utaambiwa mtoto wako shekhe akili yake haitulii katika masomo kabisa. Na ndio maana nasema katika mujtamaa wetu mara nyingi tutaona watoto wakubwa lakini akili zao ndogo sana, kwa sababu ndivyo walivyolelewa katika mambo ya kipuzipuzi. Mtu mzima miaka 25 yuenda 30 huko bado hajui kwa yeye atakana aoe. Shekhe, vipi huo umri uliofika anafaa nioe? Wafaa kufa wewe, wacha kuoa. Kufa. Ushafika miaka 30 wauliza mimi nafaa nioe? Angalia shekhe, ulikuwa miaka 15 ndio uulize mimi nafaa nioe sasa? Ungeuliza hapo tungesema sasa wewe anza jipange pange uanze kuoa, si ushabaleghe. Lakini jitoto zima. Kwa nini? Tarbia, tarbia yetu. Ukija kwa masahaba tofauti shekhe, tofauti kabisa. Nyote mwafahamu katika vita vya Badr na vita vya Uhud, namna Mtume sallama katika vita vya Badr, vita vya Uhud, akiwatoa watu, wewe mtoto bado mdogo, ondoka, wezi vita. Wengine wakijifanya warefu, wengine wakijificha nyuma nini, aingia akaunusuru Uislamu. Mtoto mdogo miaka 14 15 atakaende afikiria mambo makubwa. Kikosi cha jeshi chatumwa na Mtume sallam akiwa mshika bendera ni Usama ibn Zaid akiwa na umri wa miaka 17. Leo ataambiwa ni under 18. Nani alileta sheria hii? Kanuni hii nani ameileta? Imewafanya mulemae moyo mazembe kabisa. Ati mtoto akiwa hajafika miaka 18 bado hajafika kubeba masulia. Nani aliwaambia? Nendeni mkasome tarehe ya Waislamu muone vijana wadogo wametawala mpaka wakawa makhalifa chini ya miaka 18. Wengine wakawa makhalifa wakaongoza umma. Mtu ana miaka 16 17 aongoza umma. Leo mtoto waweza mpa boksi la tende waganyizi hapa nje, hata miaka 14 aweza futuru hapa kabla ya wakati. Kweli, yani masulia madogo kabisa hawezi. Akapewa tubili ya moto ambayo nenda kalipe sasa mwanangu mwezi huu, shika hii pesa, tena mpe na pesa. Hii hapa karatasi hii bili, nenda kalipe. Mwanzo atakuuliza hiyo Kenya Power iko wapi? Haiko mahali fulani. Sasa nitafikaje? Au maswali yatakuudhi mpaka kilete hapa kwenda zako wewe. Hawezi kubeba masuhulia kabisa kabisa. Tarbia zetu mbovu. Mtoto amefika miaka 6 7 hajui kwenda dukani. Dukani tu mtume maziwa. Ama we mtume mwanawe maziwa miaka 7, nenda kanunue maziwa dukani urudi, mtu akwambia ah, mtoto mdogo namna hiyo mtuma yeye. Afanyeje? Akae tu nyumbani, kazi kunyonya, kula nini maziwa yakiletewa ale basi. Ha. Ya jamaa afiqu. Tuamkeni, mujtamaa wetu wahitaji watu walelee watoto wao kisawasawa. Tuwalelee watoto kujua kubeba masuhulia, wajue kuwa kesho kuna masuhulia lazima wayabebe. Si mtoto unatendekeza tendekeza mpaka amekuwa jitoto kubwa miaka 20 alileti hata chumvi ndani ya nyumba. Yeye kazi yake kuja tu, vipi maamri tayari? Yeye ashaamka maamri tayari. Alale mamake mzazi atoka enda kwa mama Pima akamnunulie mbaazi. Kwa nini? Mtoto anlala ili akiamka apate mbaazi zimewekwa pale za nazi, amewekewa mahamri na mkate pia, aweza kunywa na chai tena ya maziwa. Lakini yeye hakuchangia chochote pale katika nyumba. Kwa nini? Bado mdogo, bado mdogo. Mtoto wa miaka 20 bado mdogo tu.
Twende mbele tu. Tutadungana sindano katika hii risala ndogo polepole huku tukienda mbele. Sasa ima tubadilike ama tuwe tushaweka masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tumefikisha. Ambaye wataka atayafuata, ambaye hataki asilaumu isipokuwa nafsi yake. Allah amekuwekea njia, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Uislamu haukuacha kitu. Mimi na wewe ndio tumeuacha Uislamu wetu, hatuufuati kisawasawa, lakini Uislamu haukuacha kitu. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, adib ibnaka fa innaka mas'ulun an waladika, mfundishe adabu mtoto wako, wewe utaulizwa mbele ya Allah juu ya mtoto wako. Madha adabtahu, madha allamtahu, umemfundisha adabu gani? Umemfundisha nini yule mtoto? Kuna mashindano katika maredio ya kuimba, watoto watengenezwa talanta zao za kuimba. Wasikia wazazi wapiga simu, halo, mimi na mtoto wangu hapa nataka umsikie. Kisha mtoto wake yuaimba. Akishamaliza kuimba, umuonaje? Ah, mwanao umemlea vizuri sana. Ah, jua kuimba huyo. Tarbia hiyo. Eti mtoto afundishwa kuimba, ndio wamlea mtoto wako awe nani? Aje awe msanii. Ndio jambo kubwa sana sisi na mfakhri kwetu sisi, fakhri kabisa. Haya ndiyo mashindano tunayoyafanya katika mujtamaa wetu. Nani mwimbaji mzuri, nani afanya vizuri, nani ateza vizuri. Akiingia katika uwanda wa muziki akiteza, huyo yuateza vizuri kuliko wote. Sasa huyu ndio onekana amemlea mtoto wake vizuri sana. Ama yule mtoto wako unayemhifadhisha Qur'ani na kumsomesha dini, wamlea kishamba shamba, kibedui bedui, sio? Atavaa kanzu fupi, atavaa hivi, yule amlea kibedui. Twendeni tutaona huko mbele. Fasata'lamuna man ashabu as-siratu as-sawi wa man ihtada. Ukishaona natija mbaya ya tarbia mbovu unaomlea mtoto wako kule mbele, utajuta wakati ambapo majuto hayatakusaidia chochote. Utaulizwa mbele ya Allah, umemfundisha adabu gani mtoto wako? Umemfundisha nini katika ilmu? Wa innahu mas'ulun an birrika wa tawa'iyatihi laka, na yeye yule mtoto ataulizwa kuhusu kukufanyia wewe wema kama mzazi wake. فالله سبحانه وتعالى كما أوصى الأبناء ببر آبائهم ووجوب الإحسان إليهم بقوله ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، كما vile Allah amewahusia watoto kuwafanyia wema wazazi wao aliposema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tukamuhusia mwanadamu juu ya kuwafanyia wema wazazi wake. Faqad awsa al-abaa bil abna'i aidan, amewahusia wazazi pia, kumbukeni, juu ya watoto wao, bitarbiyatihim wa ta'dibihim, kuwalea malezi mazuri na kuwafundisha adabu, kama qala ta'ala yusikumullahu fi auladikum. Kwa hivyo Allah akawahusia pia wazazi juu ya nani? Juu ya watoto wao. Wote wawili wamehusiwa. وقد أخبرنا نبينا الكريم صلوات الله وسلامه عليه أن للوالدين تأثيرا بليغا على أبنائهم. نمتوم صلى الله عليه وسلم ametuwekea wazi na kutupa habari kuwa wazazi wana athari kubwa sana katika malezi ya watoto wao, athari kubwa sana fi aqaidihim wa adyanihim, katika itikadi zao na dini yao, fadlan an akhlaqihim wa tibaihim, wachana na akhlaq, hata katika dini pia. Faqala sallallahu alayhi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa azaliwa katika fitra, yani katika Uislamu. Mtu akizaliwa ni Muislamu. Fa abawahu yuhawidanihi, ikiwa baba zake wawili ni Mayahudi, watamfanya mtoto wao awe nani? Yahudi. Nani aliyemwathiri? Baba yake. Au yunassiranihi, au akiwa ni manasara watamfanya yule mtoto awe mnasara, Mkristo. Au yumajisanihi, au kumfanya awe mmajusi, aabudu moto.
Kisha akatoa mfano kamithli albahimati tuntiju albahima, mfano wa mnyama, kama mfano wa mnyama mbuzi, yuwazaa mbuzi mwenzake, masikio kamili, miguu kamili, mara nyingi wa hivyo. Hal tara fiha jad'a, ushamuona mbuzi anzaliwa tayari ashakatwa, mfano akatwa masikio, sio amekatwa mguu, amefanywa nini? Akizaliwa ni mzima. Ukimuona amekatwa masikio ujue ni kazi ya nani? Kazi ya mwenye mbuzi hiyo. Si kazi ya mbuzi, ni kazi ya mwenye mbuzi ndio alifanya hiyo kazi. Lakini yule mbuzi alizaliwa akiwa mzima. Qala wa hadha mathalun balighun mahsus, huu ni mfano mzuri sana ambao waeleweka vizuri sana, mahsus, tuuona sisi. Fa innal bahimata tuntiju fil aadati walmushahadi bahaima salimatan min aluyubi wal afat. Mara nyingi ukiangalia mnyama kama ilivyozoeleka na kushuhudiliwa, huzaa mnyama aliyesalimika na kila aibu na kila aina ya maradhi na mzima. Falaysa fiha jad'un au qat'un fi yadiha au udhuniha au rijliha, ukiangalia haja katika masikio wala mguu wala kadha, mzima. Wa inma yahsulu dhalika min sahibiha au ra'iha, anayefanya hivyo ni yule anayemmiliki yule mnyama au mchungaji wa yule mnyama. Imma biihmalihi au bifi'lihi mubasharatan, imma kwa kuzembea yule mnyama akaumia akawa vile alivyo, au kwa kitendo chake moja kwa moja, kamshika sio kamkata masikio moja kwa moja. Fahakadha alibnu fa innahu yuladu ala alfitra, hivi ndivyo inavyokuwa mtoto huzaliwa akiwa katika fitra, katika Uislamu. Fa idha ta'allama alkadhiba au alghisha au alfasada walinhiraf au ghayrahu min almunkarat fa innahu liamrin kharijin an alfitra. Maumbile yake ni mzuri mwanadamu, lakini ukija ukimuona mtoto ni muongo, mtoto wamuona muongo, basi weka alama ya swali kwa baba yake, si mzaha. Yule baba, hebu fikiria, yuko ndani ya nyumba, mtu agota hodi, amwambia mtoto, hebu tizama ndani, sije kama mwenye duka, maanake anidai kweli kweli yule mwenye duka kule, nishajaza daftari, sije kama yeye wanitafuta. Akiangalia hivi, subiri naja, kirudi baba mwenye duka, mwenye duka yuko mlangoni hapo na kutaka wewe, amwambia mtoto nenda kamwambie siko. Kwani hili alifanyiki? Mimi nishafanyiwa hivi. Kuna mtu namdai, nikaenda kugota, katoka mtoto kaniambia akwambia hayuko. Wallahi, na mtoto hajui kudanganya maskini, lakini ndio yualelewa kuwa muongo, sio? Akwambia hayuko. Hata mimi niliona haya nikenda zangu, maana najua yuko, lakini sasa si ashasema hayuko, wewe chukua yale maneno tuende zako. Hataki kwa ufupi kukuona. Sasa wewe wamfundisha nini yule mtoto? Wewe wamfundisha yule mtoto kuwa muongo. Jengine, wataka kutoka wewe uende zako, mtoto yualia ndani ya nyumba, wewe wataka kutoka, pengine uende kazini, uende kwa shughuli zako. Akuuliza na mtoto, baba wenda wapi? Na mimi nataka kwenda. Ambia nachukua viatu vyangu hapa nje na vingiza ndani. Sasa hivi naja mwanangu. Akishafunga ule mlango, mwachile mbali, wacha nende zangu kazini, sio? Lakini ungemwambia yule mtoto, mwanangu mimi sasa nenda kazini na huko hakwendi watoto, baki. Atalia siku moja, siku ya pili atazoea. Lakini umwambie ukweli. Lakini ni wangapi katika wazazi tuko hivyo, mtoto yualia asema nataka kitu fulani, kesho nitakununulia, usilie basi basi kwisha. Yeye yuona pale ndio ametengeza. Ama mwita njoo njoo njoo, kuna peremende takupa hii. Akifika pale kumbe hakuna peremende, atakutandikwa. Pigwa ukanda huyo kweli kweli, lakini aliambiwa kuna peremende. Hii ni tarbia, wamlea mtoto kuwa muongo kuanzia mdogo, aelewa kule kitu cha uongo ni kitu cha kawaida tu. Sasa utamwona awaambia wenzake, wawadanganya wenzake pale, atoa kisa hicho cha ajabu amekitunga, kisha sema wallahi ukweli, kwa sababu alimsikia mzazi wake akisema wallahi ukweli, huku yadanganya. Kwa hiyo akaona ile wallahi, mimi nishaona mtoto mdogo miaka 7 sio ni hizo wallahi, Kuapa hizo, subhanallah, wallahi tena, wallahi vile, wallahi tena, haki ya Mungu tena, hiyo nyingine ya huku kwetu, ati haki ya Mungu kiapo, haki ya Mungu tena, hii pia yatumika. Kwa nini? Weka alama ya swali kwa mzazi. Mara nyingi ni mzazi, mara nyingi ni mzazi. Wa imma an yakuna bisababi su'i tarbiya, malezi mabaya. Kama mtu afanya ghish, afanya ufisadi katika ardhi, ana mambo ya munkarat, mara nyingi mzazi amlea vibaya yule mtoto. Na haya yako kwetu sana, wazazi kuwatetea watoto wao katika mambo ya makosa. Au bimuathirin kharijiyin min ashabi sui au ghairihim min alkhulata. Na wakati mwingine aweza kuwa yule mzazi ni mzuri, amemlea mtoto wake vizuri, lakini yule mtoto akaenda akafuata marafiki wabaya, wakawa ni sababu ya yeye kutumbukia katika maovu aliyokuwa nayo. Yawezekana kuwa yule mzazi ni mzuri kabisa na amemlea katika mazingira mazuri pale nyumbani. Nani aweza kusema mfano mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam? Nani anashaka kuwa Nuh alimlea katika tarbia ya kisawasawa ya kidini? Ni mtume wa Allah. Na hivyo hivyo mtoto wake akawa ni katika wale waliomkanusha na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa tutasema kuwa huyu baba alifuata asbab, lakini ikatangulia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekadiria iwe vile. Halaumiwi mzazi katika hali kama hii, kwa sababu yeye alifuata ile misingi ya kisawasawa. Ama kumtetea mtoto katika uovu aliokuwa nao, haya ndiyo yamezidi sana hasa kwetu huku Mombasa. Mtoto avuta bangi kweli kweli kwenye dirisha la jirani, jirani amletee polisi amuondoe, maanake alimwambia bwana, sitaki uje hapa, mimi na watoto huku ndani, watuudhi na uomoshi wanuka ule kama choo, sijui wavuta vipi katika vifua vyao. Sallallahu yahdia na wayahu. Usifanye hivyo wewe, kwani utanifanya nini? Wajua wale wakishavuta zile vitu, kichwa chake hiki sijui akifanyi kazi vipi, yani ni kama aona kila mtu ni mdogo mbele yake, yeye ndiye amefika. Mimi nazungumzia waqi', wallahi, mambo ambayo yatokea leo, mpaka majirani washapigwa na vijana kama hao. Piga jiwe jirani kisawa sawa, anaenda yule jirani, enda wapi? Polisi. Enda polisi, aje na polisi, mtoto wako abebwa. Akibebwa, ujirani gani huu? Ati Muislamu yule. Oh, ulikuwa kuvuta bangi Uislamu eh? Ulikuwa huwezi kumwambia mwanawe alikuwa akiwaudhi jirani zake akivutafuta bangi ni Uislamu ule. Alivyompiga jirani yake ulikuwa ni Uislamu ule, lakini alivyokuwa kimya jirani yako ulimuona mpumbavu. Na mlivyo nyinyi wahuni na wapasiri au wahuni, usichukue sheria mkononi. Ukimzaba atako, manake vifefe venyewe vimo, kijitoto kimevuta bangi, kifua kikipiga hii ya kifua ngumi, waweza kutoboa pale. Ukipiga nguvu hivi waweza kuanguka huyo akafariki hapo hapo, ama akishikwa na kifafa. Hawezi, amelegea kweli kweli kama spaghetti, hajiwezi. Lakini usijaribu, kwa sababu ukishamgusa tu kesho aletwa P3 na ni muhuni yeye anku, yeye ndio aliyekudhulumu wewe. Kesho aletwa barua, wewe mtu mzima waja kumnyenyekea mtu, basi nisamehe, na wewe ndio uliodhulumiwa. Sio mnifahamu? Sasa huu ushikwa, ameshikwa, ametiwa ndani mtoto, wakuta wazazi waanza kuzungumza, ndio ujirani huu. Lakini tangu na mwanzo ilikuwa tuna tarbia mbovu. Lau kama tungesimama sote, wewe mzazi na jirani yako, kumzuia mtoto wako na yale maovu anayofanya, pengine ingeleta natija nzuri. Lakini mambo katika mujtamaa wetu yaendelea, na wengi haya shawapata wengi sana, wengi sana. Na siku hizi nafikiri mwayaona yamekithiri, la katharahumullah. Allah atuongoze sisi na waongoze vijana, na wengi ni katika vijana ndugu zetu wa Kiislamu, majina yao Waislamu. Wasikia watu wadunga na visu, wengine sijui wafanyana nini, wengine wala sijui madude gani, milimi yageuka rangi ya blue hivi, alafu waona wameshika mapanga kisha wajivuta na mavideo, ona fakhri.
Lakini ukweli wa mambo, hata lile panga alivyolishika angeti kama anshika ninio, anshika twaje tonge la biriani wala, yani hawezi hata kulishika lile panga. Huo upanga haushiku hivyo baba. Wenye kujua kuushika huo upanga wakikushikia wewe utakimbia. Lakini nini yale madude wanaokula na nini, kwa sababu ya tarbia zetu mbovu katika majumba yetu. Sote tukubaliane tuna upungufu katika tarbia, sote twahitaji tubadilike. Kumalizia, waliahamiyati hadhihi al-amana wa 'idhamiha adhkuru huna aham ar-rakaiz wal-usus allati yanbaghi ala kulli walidin an ya'taniya biha liyatahaqqaqa lahu hadha al-matlab an-nabil والمقصد الجليل. Kwa sababu ya ukubwa wa hii amana, amana ya watoto, amana ya ulezi. Hapa Sheikh Abdul Razak hafidhahullah asema nitataja misingi na nguzo muhimu sana ambazo atakikana mzazi awe atajishughulisha nazo ili kuhakiki lengo hili kubwa la kumlea mtoto katika malezi mazuri. Na kuanzia kikao cha kesho biidhnillahi taala tutaanza kuanzia yani nguzo ya kwanza au msingi wa kwanza muhimu, kuendelea mbele polepole mpaka tutakapomaliza hii risala insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.